Simba nembo yetu hii hapa. Umemwona huyu? Huyu mtu hatari. Huyu hata ukimkuta kalala huyu lazima umkimbie. Leo hao wazee wao wamekaa wametengeneza nyumba eti mwiko, yaani nyumba kuna mwiko. Haya, amemaliza hiyo, wamechukua lichula lile likubwa na wameliweka. Kwa hiyo labda akili zao na wale chula labda na ule mwiko anakuwa hivyo, waje tuwakatie basi hata mguu wa Simba waweke kwenye logo yao, labda watapata heshima. Make umemwona huyu? Huyu ukimuona huyu akikatiza wewe mwandishi unioni. Huyu mtu hatari. Umeona? Sasa wajifunze. Mnamchangia hela mtu ambaye kawaonesha mdole wakati.
Na kuna mzee baada ya hukumu ile kutolewa pale pale Jangwani alizungumza na kusema kwamba kwa Tanzania ni tusi, lakini kwa sheria ama maadili ya kule Mali hajui kama ni lile lilikuwa tusi ama Djigui Diarra hajui sheria za Tanzania.
Huyo mzee Mtanzania hauna yeye mali. Maje sasa Mtanzania gani anakubali huko nje tu?
Tanzania.
Kwa hiyo yule yuko kwao, yuko Tanzania. Ndio maana unaambiwa ile timu watu wake wa ovyo, kwa sababu hata timu ile zamani nchi yote hii poli wameenda kujenga sehemu ya maji machafu. Wewe unaona watu wa kawaida.
Ah, Shabani, nyinyi mmejenga wapi?
Simba, wewe Simba klabu yetu hujui ilipo Dar es Salaam. Watu wa Simba wote tunavimba, tuko Dar es Salaam.
Kimbia pale.
Tumekimbia
Pale hamna watu pale. Mikutano
shina ya klabu ya Simba Sports Club. Mikutano inaweza kufanyika klabu ya Simba bwana. Simba ishakuwa, sikiza nikwambie bwana. Haya mambo ya kizamani dada yangu. Simba sasa hivi imekuwa mambo ya eti mkutano ufanyike Simba hakuna. Na tumekubaliana mkutano utafanyika katika mikutano kwa sababu watu wengi kwenye maukumbi. Leo huwezi kupeleka pale mkutano utafanyia wapi pale Simba?
Wanasema kuna kelele nyingi na ndio maana mmelikodisha lile jengo.
Ukifika pale klabu ya Simba, ukifika klabu ya Simba pale kuna jina la Simba Sports Club au kuna jina la timu nyingine? Ile na ndo ngome ya Simba. Lakini kutokana na majukumu ya kiofisi na Simba ishakuwa taasisi kubwa, tumetoka nje kwa sababu pale kushakuwa kama kuna kurukushana, kwa sababu pale Dar es Salaam tumeenda sehemu maalum. Ukienda Masaki kuna kigorofa pale, unaenda kwenye kigorofa unapata huduma. Ukitaka mazoezi unaenda Bunju. Ukitaka ukumbi, maukumbi mengi, kwa sababu hata hao nyuma mwiko mikutano yao hawafanyi pale.
Wanasema mnapakimbia pale pale Kariakoo, mmepakimbia na Dar es Salaam mnapakimbia, mnaenda Mo mbali.
Ile sehemu ya biashara mamangu. Simba klabu ya watu wanaojielewa, na ndio maana unakuta hata mechi yetu ya sisi na wao, sisi tunataka hela, tutacheza Benjamin William Mkapa, tanuri la moto, watu 60,000 neti, wakitoa wote 10,000 10,000, ukipiga hesabu Simba tunapata bei gani? Wewe unatupeleka kwenye kichochoro kile Zanzibar kule, watu kibao wameshindwa kwenda. Sisi watu wa kutafuta pesa, si Sunderland. Umeelewa? Wazungu sisi tumebatizwa na wazungu. Sasa hawa jamaa, mtu kawatukana, mtu kawatia dole la kaonesha dole la kati na wanamchangia hela.
Na msemaji wao wa zamani na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba ameibukia hiyo hoja akazungumza kwamba anasema Young Africans ni kama wanaaibisha.
Haji mjanja wewe. Hasa Haji nafikiri utafananisha na wale watu waote.
Haji anatafuta nini?
Haji mtoto wa Dar es Salaam. Anapajua Simba. Sikiza nikwambie, Haji anapajua Simba huyu. Na Haji asili yake Simba. Sema maisha tu ya mjini, mtu unajua ukifanya mipango kwa alipokuwa Hafsa na wewe unaenda. Haji anajua mazingira ya Simba mama yangu. Ndio maana unamuona. Umemwona Haji? Kajua hao anafanya ushamba. Hamna mtu wa Dar es Salaam anafanya ushamba ule. Yaani mtu akutukana hapo mpera. Wamepewa mdole huu na bado wanatoa hela. Huu wamepewa na bado wanamchangia. Sasa Haji hawezi kukubali kwa sababu Haji anajua huu mdole madhara yake. Na ndio maana akamwambia, je, vipi? Mmepewa mdole na bado mnatoa hela. Kwa ishara yetu ule mdole matusi. Lakini wao sasa wanachofanya wamekubali ule mdole na hela wanatoa. Sasa wewe unawaelewa hao. Ndio maana Haji ujue kawakataa.
Kwa mujibu wao wanasema wanamchangisha kwa sababu Djigui Diarra amekuwa akifanya vizuri licha ya changamoto hizo ambazo ameonyesha, lakini amekuwa mwokozi wao pale langoni.
Kuna watu wamefanya makubwa kuliko Diarra. Ibrahim Bacca kashapewa adhabu na faini, kashachangiwa. Waache ushamba basi. Eh bwana, Ibrahim Bacca kashapewa adhabu, kashachangiwa. Waache ushamba basi. Waache ushamba bwana. Au kwa sababu kukaa kwenye maji machafu akili zinabadilika. Mtanzania mwenzenu mjamchangia. Tena wala hajatukana na hajaonyesha mdole huu. Mtu kutoka Mali kawaonyesha mdole wakati na bado mnamchangia hela. Nyie vipi bwana?
Acheni ushamba bwana. Mna mambo ya kishamba shamba bwana.
Ukiwa unasema hivyo, kumbuka kuwa kuna moja ya shabiki wa klabu ya Simba naye kashangilia.
Nani? Nani? Sasa hivi kuna masimba hapo mapaka. Kuna watu masimba hapo mapaka kama akina Michome. Michome sasa mtu anaitwa Michome huyo na mtu wa kawaida huyo. Michome tunataka tumchome nini sasa? Wewe mtu ushaambiwa Michome, sasa yule Simba yule.
Mchome.
Michome jina lake. Nyinyi mnabadilisha tu. Michome, yani Michome kila kitu Michome. Ana mtu anabadilisha wewe jina lake Michome, huyo mtu wa kawaida huyo. Unaona bwana yule Simba, jina lake yenyewe Michome. Simba tuna mtu anaitwa Michome sisi. Jitu la ovyo kama lile hawezi kuwa Simba. Simba watu wenye hekima na busara bwana. Hamna watu, ndio maana hata Jonathan Sowah alipofungiwa na TFF na Simba nao wamempiga nyundo, hana discipline. Wao hawawezi hilo. Wanambembeleza tu Diarra. Na nasikia wanamchangia hela sasa hivi kuna midume imewekwa inamfulia nguo.
Ah, umetoa
Iko midume inamfulia au nikupe picha zao? Kuna midume hasa midevu inafua nguo kwa Diarra. Baba tusamee, baba tusamee baba, sisi Simba na mambo hayo. Jonathan Sowah msimu uliopita mechi 13 goli 13. Kafanya kosa kafungiwa na shirikisho na Simba tumemtia nyundo ili ajifunze. Hii nchi ya watu wenye discipline wewe. Viongozi wa Simba wana akili nyingi sana wewe. Wana si watu wa ovyo ovyo. Leo haiwezekani mtu akufanyia vitu kama vile hapo mumchangie hela jua nyinyi. Yaani nyinyi watu aina gani sasa?
Kosa moja tu.
Tena mpaka afisa habari kakiri kwamba walofanya vile wale wote wapuuzi. Afisa habari kasema wale wapuuzi, uongo. Ina maana neno la afisa habari si ndio limetoka kwenye kabati, si sheria. Kwa hiyo hadi viongozi wamekiri kwamba wale waliofanya hivi, mashabiki wote waliofanya Diarra mpaka afanye hivi wapuuzi. Na uwanja siku ile ulikuwa umejaa mashabiki wao. Kwa hiyo wote waliochanga na wale waliojaa wote wapuuzi, au sio?
Tukirudi sasa kwa upande wenu, pia mmepigwa faini ya shilingi milioni 10. Inafaa kweli?
Makosa ya kimpira na jazba za mashabiki. Unajua mashabiki wana jazba sana. Mimi siungi mkono hizo hoja za mashabiki kutupa chupa uwanjani. Katika mtu ambaye napingana na hao watu mimi ni namba moja. Ila na TFF waangalie wachezaji wapewe hukumu yao wanaosababisha zile vurugu. Yes, kwa sababu William Edgar Dodoma yeye ndo kasababisha mashabiki waushe chupa. Dodoma Jiji wamefanya hesabu zaidi ya tatu, watu hawajausha chupa. William Edgar ametoka mara kakaa kama misi, mara karembua, mara kang'ata kidole, mara watu wanataka mpira uendelee, wametoa hela yao, kawapandisha jazba. Ndio maana mashabiki wamepaniki. Mchezaji ukitoka toka ili mwingine aingie, mpira uendelee, au sio bwana? Lakini William Edgar alikuwa na mambo mengi, ndio maana kasababisha watu kama wale. Tunaomba TFF wachukue adhabu, hatua kali, kwa sababu na wao wanasababisha haya madhara. Kwa hiyo mimi
Ulikuwepo pia bila shaka.
Mwanza nilikuwepo, mwamuzi hakutenda haki. Watu wamepaniki, chupa wameishua waamuzi.
Haki kwa maana ya
Kuna makosa mengi kayafanya mwamuzi.
Hakusimamia sheria.
Hakusimamia sheria 17, alisimamia sheria za kwake yeye na wenye wengine waliokuwa wamemtuma anayewajua yeye, na ndio maana watu walipaniki. Mechi ngapi zinaisha Simba wanafungwa watu haushi chupa eh? Mechi ngapi zinaisha Simba anaenda sana haushi chupa? Hamujiulizi kwa nini watu wamerusha na kwa nini mseme Simba? Ina maana hata mwingine wa timu nyingine akirusha, kwa sababu pale kuna Simba na ndio alipofaini.
Mmekuwa mashabiki bora na mmepewa tuzo na CAF. Sasa hii haiharibu taswira yenu?
Heshima yetu iko pale pale, ila kuna watu wanatuvunjia heshima, ndio akina Michome, sio Michomeko. Lakini Simba hasa wanajielewa. Simba pajipo vitu na wanarusha chupa wengi ndio hao ndio akina Michome hao wanavaa jezi ya Simba hapo, kumbe nyao. Simba mwenye akili hawezi kurusha chupa wewe.
Ah, umegeuka.
Faini zile zinatukuta tu kwa sababu ndo watu wamevaa jezi yetu, ila Simba wanaojielewa hawarushi chupa.
Unatamani kuona klabu ikilipia hiyo shilingi milioni 10 ama mashabiki mchangishane pia kama wanavyofanya upande wa pili?
Aishatokea, ishapigwa faini. Wakati ukifika wa mashabiki watachanga, kama klabu watalipa. Unajua kwenye mpira hivi vitu vipo tu, yani from nowhere vipo. Vinatokea madhara kama hayo, kuna mafaini madogo madogo wanalipa. Kwa hivyo vitu vya kawaida, hata sio Simba, hata Ulaya, hata Afrika tunaona kuna timu zinafungiwa mashabiki wasiingie.
Mashabiki mlibebe hili jukumu kwa sababu
Hili jepesi sana, milioni 10 ndogo sana, yaani ya milioni 10 Kwa hata kwa viongozi dogo sana, milioni 10 hilo dogo sana, wanalimaliza.
kama kwa uongozi.
Ndio maana naona mpaka leo viongozi wamenyamaza kimya, atamaliza kimya kimya, atajua atakatana vipi, lakini biashara itaisha.
Mnachangishana kimya kimya.
Kuchangishana tulichanga ile milioni 30 ngapi?
Ya CAF na ilikuwa si 30 si ngapi?
Natamani kuona adhabu zikiongezwa pia kwa upande wa ligi kuu NBC, kuona kwamba makosa yakijirudia, pengine wakati mwingine msiruhusiwe kuingia uwanjani.
Ili discipline itawale. Mi nadhani hizi kanuni zinazoendesha kwenye ligi ya msimu, viongozi wetu walikaa wakajadiliana na hiyo kamati, kuna kanuni zikapitishwa na wao, kama walivyokubaliana, basi kanuni zifanye kazi yake, ila kusiwe kanuni zile mtu anakala shoga yake wanaongea ndo baadaye wanakuja kutoa hukumu. Mambo ya ushoga kwenye mpira hatutaki.